Tumeamua sasa tunachukua sampuli za udongo kwa kila kata hapa nchini. Mpaka sasa tumekwisha fanya hilo zoezi katika mikoa 18 hapa nchini. Tumeshakusanya sampuli 30,040. Imebaki mikoa minane na zoezi linaendelea. Tunaamini mpaka kufika mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumekusanya sampuli za udongo kwa kila kata hapa nchini, na tunategemea kuwa na sampuli kama 100,000 na kitu. Lengo ni nini sasa? Lengo la serikali ni kuhakikisha ya kwamba tunashuka zaidi, tunataka twende mpaka hatua ya kitongoji ili tuweze kuchukua sampuli ndani ya kwa kila kitongoji hapa nchini. Na tutakapokuwa tumemaliza kutengeneza kuchukua hizo sampuli, tutatengeneza ramani sasa ya nchi nzima kwa kitongoji, ambayo sasa hizo ramani zitakuwa sio siri tena, itakuwa sasa zinagawiwa katika halmashauri zote. Na zaidi kwa kutumia sasa mitandao, tunataka tuweke huu mfumo katika mtandao. Mwananchi anapotaka kujua afya ya udongo katika kitongoji fulani, anaingia kwenye mtandao. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo lingine ilikuwa ni kuongeza upatikanaji wa mbolea kutoka tani 586,604 kwa mwaka 2019-20 hadi kufikia tani 800,000 kwa mwaka 2025. Eneo lingine ni kuongeza uzalishaji wa mbegu bora zilizothibitishwa kutoka tani 76,000 za sasa hadi tani 140,000 tufikapo mwaka 2025. Eneo lingine ni kuimarisha matumizi ya teknolojia za kisasa katika kutoa huduma kwa wadau, na kwa sasa tunao mfumo wa M-Kilimo kwa ajili ya kurahisisha huduma za ugani kwa wakulima. Ndugu zangu, hii M-Kilimo maana yake ni kwamba mkulima anakuwa anawasiliana na afisa ugani kwa njia tu ya kumtumia SMS. Anakuwa sasa anapata majibu tatizo gani linalo msibu katika mazao yake. Anatuma tu swali na kwingine kutuma hata na picha, anamuonyesha afisa ugani. Afisa ugani anamshauri kwamba kwa tatizo hili niliona hapa, tumia aina fulani ya dawa. Ndugu mwenyekiti, nizidi kuwashukuru sana AGRA kwa kuandika andiko hili la mradi ambalo litasaidia kuharakisha utekelezaji wa programu ya kuendeleza kilimo. Pia tunaahidi ya kwamba sisi Wizara ya Kilimo tutashirikiana kwa karibu vizuri zaidi na wizara nyingine ambazo zinahusiana katika hii program, ili siku ya siku tupate nini? Ili siku ya siku tuweze kupata tija na maendeleo chanya, kwa sababu sisi wote mnapotuona hapa kwa ujumla wetu tumelenga zaidi kumkomboa mkulima wa Tanzania.
Mara zote watu hawanunui bidhaa, wananunua thamani. Na kilichokuwa kinatukwamisha mara nyingi nchi nyingi za Afrika, tumekuwa tukiuza bidhaa sio thamani. Swala la mechanization na agro industries kuja kwetu itakuwa ni jambo la maana. Mwisho nitoe tu wito kwa wafugaji kwamba ni wakati mwafaka sasa tuchangamkie fursa kama hizi. Kwa kwenye uchumi wakati ni jambo moja. To be in the middle income is one thing, to sustain our position is the most important thing. Kwa hiyo ninachotamani tuendelee kukua katika uchumi wa kati. Ndoto yangu ni kwamba siku moja nchi hii itakuwa kwenye uchumi wa juu kabisa, yaani sio middle tena, itakuwa the high income. Na sekta ya mifugo itaendelea kutoa raw material.
Kwenye kazi hii iliyofanyika ni kazi nzuri ambayo inatuandaa tujiweke kwenye mahali pazuri pa kuweza kutengeneza mazao yetu ili yapate thamani na tuweze kupata ile value added price, mimi niite premium price ya kile kitu ambacho tunakizalisha ndani ya nchi. Eneo kubwa kabisa kama nilivyokusha kusema ni kuongeza thamani ya kilimo, mifugo na uvuvi. Eneo hili ni kichocheo kikubwa katika kuendeleza maeneo mengi kama vile kuongeza tija na faida katika kilimo, na maeneo yote haya ni sehemu ya programu hii, na hivyo kuleta matumaini kwa wakulima wa taifa hili kwa ujumla, na kwamba itasaidia kutatua matatizo ya bidhaa zetu za kilimo kukosa ushindani katika soko la ndani, lakini pia katika masoko ya nje.